Hii ni Habari Kwanza.
Inawezekana kwa umri wako unavifahamu vyakula vingi zaidi duniani, lakini huvifahamu vyakula vya ajabu na vyakula vyenye kustaajabisha. Leo nakuletea vyakula vitano vya ajabu. Vyakula hivi vinahudumiwa katika migahawa mbalimbali duniani, lakini kuna watu wengine wao hawaogopi kabisa linapokuja suala la kile kinachowekwa kinywani mwao. Na yote hiyo ni lengo la kujikinga na njaa. Chakula ni juu ya kujiimarisha kiafya ili tusiweze kupoteza uhai. Sawa, nakubaliana na hilo. Lakini je, utakwenda kukagua na kubagua chakula hadi lini? Leo nakuletea orodha ya vyakula vya kuvutia zaidi duniani kutoka kila kona ya ulimwengu. Baadhi ya vyakula hivyo vinaweza kukufanya upoteze hamu ya kula kabisa, hata ukiwa una njaa kiasi gani, au kukupelekea kutapika kabisa. Chakula cha kwanza, buibui. Buibui aina ya tarantula ni aina ya buibui ambayo hukaangwa na kuweza kukaushwa vizuri. Ni moja kati ya vyakula vyenye ladha ya aina yake. Chakula hichi huliwa sana katika nchi ya Cambodia. Inaaminika kuwa uhaba wa chakula katika vijiji vya Cambodia uliweza kusababisha utumiaji wa buibui kama chakula, na hatimaye kikawa ni moja kati ya chakula pendwa sana mpaka leo hii chakula hicho huliwa. Chakula cha pili ni supu ya damu. Una swali gumu sana juu ya supu hii. Fahamu kuwa kuna supu ya damu ya kuku, supu ya bata pamoja na supu ya damu ya nguruwe. Ni maarufu sana katika maeneo kama Shanghai, Poland, Ufilipino na Korea, bila kusahau Singapore. Katika nchi ambazo nimeweza kutajia ni moja kati ya nchi ambazo zinapenda sana supu ya damu ya viumbe hawa ambao nimeweza kutajia na wengine wengi sana. Hutumia damu yao kwa kutengeneza supu na hatimaye wanaamini kuwa ni supu nzuri, ni moja kati ya supu ambayo inafaa kunywewa kupunguza hangover. Supu maarufu ya Kikorea yenyewe hutengenezwa na damu ya ng'ombe mara nyingi, lakini hutumiwa katika kipindi cha hangover. Nadhani utakuwa unawaona ni watu wa ajabu sana, lakini kuna mengi zaidi ya kustaajabu. Kuna vyakula vingine vingi sana vya kustaajabisha. Namba 3 ni supu ya popo. Lo, aisee, hapana wala sio utani, ni ya kushangaza sana. Sasa hivi ni moja kati ya kipindi ambacho tupo katika janga la corona. Corona ni moja kati ya magonjwa ambayo yanautafuna zaidi ulimwengu. Kila kukicha tunasikia watu wamekufa mia ngapi huku, watu wamekufa elfu ngapi huku. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, sasa hivi angalau gonjwa linaendelea kupungua. Supu ya popo inachukuliwa ni moja kati ya supu tamu sana inayopendwa pasipokuwa na mfano. Popo huliwa katika nchi mbalimbali, nchi za Asia, Pasifiki. Mara nyingi supu ya popo huliwa na mkate. Ndo chakula ambacho kinaendana na supu hiyo. Huchukuliwa kuwa ni supu tamu isiyo na mfano. Inajulikana kuwa ina ladha sawa na supu ya kuku. Just imagine. Inawezekana ndo maana Wachina wanaipenda sana supu hii. Na usichokifahamu, inasadikika gonjwa la corona limesababishwa na kumla popo. Kuna baadhi ya nchi nyingi zaidi duniani zinakula nyoka. Nyoka hawa hawa ambao sisi hatuwapendi, ambao mimi na wewe tukiwaona tunatamani kuwaua, tunatamani tuwawahi, tuwashambulie mbali. Lakini kuna baadhi ya nchi zinatumia nyoka kwa ajili ya kutengeneza mvinyo. Pombe inatengenezwa na hatimaye anachukuliwa nyoka, anaingizwa katika pombe hiyo, ambayo pombe hiyo ni pombe ambayo inatengenezewa mchele ama pombe ya nafaka. Na inasadikika mtu anapokunywa katika nchi zenye tamaduni za kula nyoka hupata radha murwa kama radha aipatayo mtu wa kawaida anayekunywa pombe za dukani, Keivanti, Serengeti ama pombe zingine zote ambazo zinapatikana madukani. Lakini pombe hii inapatikana zaidi nchini China, Vietnam na Asia ya Kusini. Chakula cha tano ni joo za mamba, ama naweza nikasema ni kwato za mamba. Mamba ni mmoja kati ya viumbe ambao wana nguvu sana wanapokuwa katika maji. Inasadikika supu ya mamba ni tamu pasipokuwa na mfano. Joo za mamba ni moja kati ya chakula pendwa sana katika nchi ya Hong Kong, Singapore pamoja na China. Sahani hii ambayo unaiona ni kubwa sana. Sahani hii ndani yake kuna joo za mamba pamoja na makucha, bila kusahau ngozi ya mamba. Inachunwa na kutengenezwa vizuri, inapendwa sana, inapendwa kwa kiasi kikubwa sana. Kama inavyopendwa supu ya kuku, unaambiwa ni laini na yenye ladha tamu balaa. Ni moja kati ya chakula ambacho kinapendwa sana katika nchi nilizoweza kukutajia. Na hivyo ni moja kati ya vyakula vya ajabu zaidi katika migahawa vinahudumiwa katika nchi nilizoweza kukutajia. Wangapi wako tayari kula chakula mojawapo kati ya hivyo nilivyoweza kukutajia? Ni moja kati ya vyakula vya kustajabisha sana ambavyo wenzetu wanavipenda pasipokuwa mfano, kama wewe unavyopenda nyama ama unavyopenda kula viumbe ambao wanaeleweka.
Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali kama hizi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.